Mimba kuharibika au mimba kutoka ni ishara ya kuwa kuna hitilafu katika ubebaji wa mimba hiyo. Asilimia kubwa ya mimba huharibika kwa sababu ya hitilafu inayotokea kwenye hatua za mwanzo za ukuaji wa mtoto tumboni. Mimba nyingi hutoka kabla ya wiki 12 ya ujauzito. Dalili hizi ni dalili za mimba kuharibika: kutokwa na damu ukeni, maumivu ya tumbo au maumivu chini ya mgongo, majimaji au vinyamanyama kutoka ukeni. Hizi ni sababu ambazo zinasababisha mimba kuharibika kwa asilimia kubwa ya wanawake. Matatizo kwenye vinasaba vya mtoto. Takriban asilimia 70 ya mimba zinazoharibika ni kutokana na matatizo kwenye vinasaba vya mtoto. Hitilafu inayotokea kwenye muunganiko wa vinasaba vya baba na vya mama husababisha hitilafu katika ukuaji wa mtoto. Hali hiyo husababisha mimba kuharibika au kutoka. Pia kuna matatizo mengine ya kiafya kwa mama yanaweza kusababisha mimba kuharibika. Matatizo hayo ni kama vile kisukari sugu, maambukizi ya magonjwa mbalimbali, matatizo ya homoni mwilini, matatizo kwenye mfuko wa kizazi au kwenye shingo ya kizazi, magonjwa kwenye tezi ya thyroid. Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaongeza hatari kwa mjamzito mimba kuharibika au kutoka. Kuna vitu kama vile kuwa na umri mkubwa, hasa kwa wanawake wenye umri zaidi ya miaka 35 wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya mimba kuharibika. Kwa wanawake ambao kipindi cha nyuma mimba mbili au zaidi ziliwahi kuharibika, pia kuna uwezekano mkubwa wa mimba inayofuata kuharibika. Kunywa pombe, uvutaji wa sigara na utumiaji wa madawa ya kulevya pia kunaongeza hatari kwa mjamzito mimba kuharibika. Kuwa na uzito mdogo sana kuliko kawaida au kuwa na uzito mkubwa sana kuliko kawaida kwa mjamzito kunaongeza hatari pia ya mimba kuharibika. Mimba itahesabika kama mimba iliyoharibika au iliyotoka kama itatoka au kuharibika kabla ya wiki ya 28 ya ujauzito. Mimba inaweza kuharibika bila kukusudia kwa sababu kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha mimba kuharibika. Pia kuna wengine hutoa mimba kwa makusudi kwa kutumia njia mbalimbali kama vile vifaa kuchokonolea au kwa kutumia madawa. Katika video hii tufahamu mambo kadhaa muhimu ya kuyazingatia mwanamke kama mimba imeharibika au imetoka. Kupata mapumziko. Kama mimba imetoka, mwanamke anaweza kuwa amepoteza damu nyingi. Kutokana na kupungukiwa na damu mwilini, mwili unakosa nguvu. Mwili unahitaji kupumzika vya kutosha ili kupata nafasi ya kujirejesha katika hali yake ya kawaida. Usafi ukeni. Ni kawaida kwa mwanamke kutokwa na damu ukeni kwa wiki kadhaa baada ya mimba kutoka. Hakikisha unabadilisha pedi kila baada ya masaa 4 au 6. Pia ni muhimu kusafisha vizuri ukeni mara kwa mara. Na usifanye tendo la ndoa au kuingiza kitu chochote ukeni wakati damu bado inaendelea kutoka, subiri ikate. Uzazi wa mpango. Ili kizazi kikae sawa kubeba mimba nyingine, inashauriwa mwanamke kukaa angalau miezi 6 baada ya mimba kutoka. Ili kuweza kujilinda kwa kipindi chote hicho kushika ujauzito, ni muhimu kutumia njia za uzazi wa mpango. Nenda kituo cha afya kupata ushauri ni njia ipi bora ya uzazi wa mpango inakufaa kutumia kwa kipindi hicho cha miezi 6. Pia mwanamke anapoona dalili zifuatazo ni muhimu kuwahi hospitali haraka, iwe usiku au mchana, kwa msaada zaidi. Damu kuongezeka kutoka kwa siku 2 mfululizo, homa kali, kuhisi kizunguzungu au kuzimia, maumivu makali ya tumbo, maumivu ya mgongo, kichefuchefu na kutapika, kutokwa na uchafu ukeni unaotoa harufu mbaya.